Jina naitwa Dr. Riziki Mkali Malela, ni mganga wa kienyeji nayepatikana Tegeta kwa Ndevu. Nafanya huduma ya tiba zitokanazo na shirki za wanadamu, lakini tiba za maradhi tu ya kawaida yasiyo ya shirki. Naam. Kwa upande wa tiba za uzazi kwa akina mama, mara nyingi huwa kwanza huwa nafanya vipimo kwanza. Mtu anapokuja na tatizo kama hilo la maradhi ya, I mean, matatizo ya uzazi ya kuto kushika ujauzito au kushika ujauzito tabaka mbili. Anaweza akaja mtu ana matatizo ya kushika ujauzito alafu unatoka ndani ya miezi miwili, miezi mitatu, ule ujauzito unatoka. Kuna mambo hayo mawili upande huo. Jambo la kwanza, anaweza akawa na pepo mchafu ndani ya mwili wake. Kazi ya yule pepo ni kuweza kufyonza kila kitakachokuwa kimeingia katika upande wa kizazi chake. Au la, anaweza akawa na tabia za kubeba ujauzito ndani ya wiki, I mean miezi miwili, mwezi mmoja, ile mimba inaharibika. Tafsiri yake, kama hana pepo mchafu, kuna uwezekano mkubwa mtu huyo akawa na kipindi chake cha nyuma alikuwa akitumia sana uzazi wa mpango, aidha vidonge, aidha sindano, aidha vijiti. Matatizo kama hayo, I mean matumizi, watu kama hao wanaotumia uzazi wa mpango mara nyingi huwa wanakumbwa na hayo matatizo na hizo changamoto. Kuta hana wa kula mimba, lakini mwisho wa siku kamkuta tayari feedback zake za nyuma ukimfuatilia au ukimuuliza, atakwambia alikuwa anatumia kijiti, aidha uzazi wa mpango au sindano. Kwa kiasi kikubwa sana zile sindano mara nyingi huwa zina affect kizazi, kinakuwa hakina nguvu ya kuweza kuhimili uzito. Kwa hiyo unajikuta ndani ya miezi miwili, miezi mitatu ile mimba inaporomoka. Hivi ni vidonge, unaweza kukuta ametumia vidonge sana vya uzazi wa mpango au vya kutokuzaa. Inafikia wakati anakwenda kuwa na ile hitaji la kuzaa, anakumbana na changamoto kama hizo. Kwa hiyo sasa akija, kwanza lazima tupime, tujiridhishe. Nikishajiridhisha katika vipimo vya tiba asili, nikagundua kwamba changamoto zake zinatokana na pepo mchafu, sikimbilii kumtibu kwanza. Lazima nikimbilie kuweza kumuondosha huyo pepo anayekula zile mimba. Nikishamuondoa yule pepo anayetafuna zile mimba, ndo nakwenda kumpatia dawa ya chango, kwenda kurekebisha chango la uzazi. Atatumia ndani ya siku 7. Baada ya hapo atarudi tena kuja kuchukua dawa za kienyeji za miti kwa ajili ya kuweza kurekebisha mfumo wa homoni. Baada ya kuweza kuzitumia zile dawa ndani ya siku 5 za kurekebisha mfumo wa homoni, tayari yule anakuwa yuko salama na kuna uwezekano mkubwa wa kuto kumaliza miezi 3 bila yeye kukamata ujauzito. Labda tu mumewe itokee sio mlimaji sawasawa akiingia shambani. Lakini kama ni mlimaji mzuri, sidhani kama zinaweza zikaisha miezi 3, lazima atatunga ujauzito. Na kwa upande wa wale ambao wanaotumia uzazi wa mpango, pengine unakuja hana pepo mchafu, lakini feedback yake alishawahi kutumia uzazi wa mpango. Kuna dawa maalum za kienyeji ambazo anatakiwa azitumie ndani ya siku 14 katika kunywa, kuharibu kuweza dawa za kama ni masindano, kama labda ni mavidonge, dawa ya kunywa kwa ajili ya kuweza kukusanya ule uchafu wa miaka mingi aliyokuwa anatumia kwa ajili ya labda pengine sindano au vidonge. Ule uchafu unakusanywa, unakusanywa, unakusanywa. Na ndio maana unakuta hata kama akienda chooni anaharisha sana, na anachokiharisha ni manjano ya zile kemikali zilizorundikana kwa kipindi kirefu kwenye kizazi chake. Kwa hiyo akishazitoa ile dawa ya kuweza kufresh zile chembe chembe za sumu za vidonge za sindano, tayari nampatia dawa ya kwenda kuimarisha kizazi chake sasa, kwa sababu zile dawa si zina asili ya kuweza kulegeza, kana kwamba yani kisikae kitu kizito ndani ya muda mrefu tu kinatoka. Nampatia dawa ya pili ya kwenda kukomaza kile kizazi kikapate kuweza kuhimili uzito. Akishatumia ile dawa kwa muda labda wa wiki 2 au wiki 3, Anarudi tena kwa ajili ya kuja kuchukua dawa za kuweza kurekebisha homoni zake kwa ajili ya ujauzito. Kwa ndivyo inavyokwenda. Okay, kwa ambao unakuta anakuja kwangu ana tatizo hilo la kuto kushika ujauzito kabisa na hajawahi kutumia uzazi wa mpango. Vivyo hivyo akishafika lazima tumuingize kwenye kipimo. Tutampima kwa sababu hao kuna mawili, hajatumia uzazi wa mpango na hana jini. Muulize. Yaani ukikutana na kwamba hana jini wa kuweza kula zile mimba, kutafuna zile mimba, na wala feedback yake hajawahi kutumia uzazi wa mpango. Swali la kwanza, muulize katika njozi zake akilala usingizini anaota nini? Ukikutana na mtu huyo, mara nyingi sana hata njozi zake anazoziota usiku lazima ukute anaota, mara nyingi anaota analishwa kitu au anapewa kitu ale, aidha nyama au kitu chochote. Njozi za namna hiyo zinahusisha mambo ya shirki, mambo ya kichawi. Unapoota unalishwa kitu au unapewa kitu ule, tafsiri yake una vifungo vya uzazi. Kwa hiyo kwa vyovyote tukikupa dawa za kuweza kufungua kizazi chako, unakwenda kushika mimba mapema sana. Na mara nyingi watu wa namna hiyo wa kuota wanalishwa vitu, mara nyingi sana katika mfumo wa maisha yao lazima utakuta wana matatizo ya maumivu ya tumbo isivyo kawaida. Yaani tumbo lake yeye haswa likikaribia katika hedhi zake, basi litamsumbua sana, na hata kama asikaribie siku za hedhi, bado linakuwa linamletea changamoto za maradhi ya namna hiyo. Sasa ninachokifanya, nikishamgundua mtu wa design hiyo, mara nyingi huwa nampatia dawa kwa ajili ya kuweza kuvisogeza vile vifungo ambavyo vimepandikizwa kishirikina ndani ya kizazi chake. Anaenda kutumia hiyo dawa ndani ya siku 7. Siku ya 8 anarudi hapa kwa ajili ya kuweza kuvichomoa hivyo vifungo, na nikivichomoa lazima ataviona tu, na navichomoa kupitia mlango wa uzazi, ataviona na yeye mwenyewe. Na kuna tamaduni kwa lazima afike na mwenza wake, na au kama hajaolewa lazima afike na mtu wake wa karibu ambaye yeye anamwamini, aidha mama yake au wifi yake au mtu yoyote wa karibu, hata kama ni shangazi yake, kwa ajili ya huduma ya uchomoaji, avishuhudie yeye mwenyewe shangazi yake na taratibu zinazoendelea. Naam. Kwa hiyo inakuwa katika mfumo wa tukishavichomoa vile vifungo, anapewa dawa za kurekebisha mfumo wa homoni, anakamata ujauzito mapema sana. Tambiko ni maombi. Tambiko ni maombi kama maombi mengine. Utofauti ni kwamba tambiko tunaita tambiko kwa sababu ni tamaduni za kimila. Tumetohoa kuita tambiko kwa sababu ile imebeza sana katika upande wa mambo ya kimila. Ila katika tafsiri ya kawaida au lugha nyepesi, tambiko ni maombi. Na maombi hayo tunamuomba nani? Maombi hayo tunaomba falme za, tunaweza tukaomba falme za majini, lakini pia tukafanya maombi ya wazee wetu waliotutangulia mbele za haki katika miaka mingi sana. Nataka nikwambie kitu mwandishi wa habari. Hakuna koo ulimwenguni ambayo ilikosa tambiko. Kila koo ulimwenguni lazima iwe na chimbuko lake. Lazima iwe na chimbuko lake. Tumekuja kuanza kupoteza tamaduni zetu kulingana na vizazi hivi tulivyo navyo sasa, kulingana na karne hizi. Lakini ukienda kufuatilia undani zaidi ya mababu zetu, babu zake, yani mababu wa mababu zetu, wale walikuwa wanafanya matambiko sana. Na mara nyingi matambiko hayo yalikuwa yanaombwa aidha kaburini, aidha chini ya miti, aidha kwenye mapango. Matambiko hayo yalikuwa yakifanyika sana.
Sababu kuu za kufanya matambiko ni changamoto. Unaweza ukakuta mtu labda ameshakumbwa na maradhi, ameshakumbwa na maradhi kwa kipindi kirefu, kaishapita kwa waganga wa kienyeji, kaishaburuza kwa waganga wa kienyeji akamaliza, kaishaburuza hospitalini akamaliza, lakini matatizo yako pale pale. Mwisho wa siku kumbe asili yake kaiacha. Na matambiko siku zote au jadi ni vitu ambavyo viko hai. Si umeelewa? Unapofanya matambiko tafsiri yake kwamba ni unaomba mizimu, na mizimu mara nyingi huwa iko hai, isipokuwa haionekani tu katika njia ya macho. Mzimu hauonekani katika njia ya macho, lakini unao uwezo wa kuomba kwa moyo wa dhati ukakufungulia mambo yako. Si umeelewa vizuri? Ukakufungulia mambo yako. Lakini tunakwenda kupotoshwa sana kwamba mtu unapofanya tambiko mwisho wa siku unamsahau Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atabaki pale pale, kwa sababu hata hayo matambiko menyewe tunayoyazungumzia waasisi, bila Mwenyezi Mungu yasingekuwepo. Si umeelewa? Na ndio maana unaona hata unaweza ukaona kwamba hata vitabu vinatuambia kwamba mzazi wako ni Mungu wa pili. Ina maana bila Mungu usingemjua mzazi wako, usingemuona mzazi wako. Kwa hiyo Mungu ndo grade ya mwisho. Hivi vyote vinavyoibuka si matambiko, bila yeye visingekuwepo. Si kana kwamba tukienda kufanya matambiko au kuabudu vinavyoabudiwa vile, mwisho wa siku tunamsahau Mwenyezi Mungu. Hapana. Mimi nafanya tambiko lakini naenda msikitini namjua Mungu pia, kwa sababu najua kabisa kwamba bila Mungu tambiko lisingekuwepo. Matambiko, kuna tambiko ambalo unaweza ukalifanya sawa kupitia mzimu wenu na ukaongea naye kwa sauti, ukawa unaipata sauti anazungumza ule mzimu uliokufa, kwa sababu mzimu ni kiumbe ambacho kilishakufa. Ushanielewa? Ila nafsi ile ipo, inakuwa bado iko hai. Mwili tu ulishaondoka kipindi kirefu, lakini nafsi inakuwa bado iko hai. Kuna maandalizi ambayo huwa tukiyafanya tunao uwezo, hata wewe mwenyewe nikikuelekeza hayo maandalizi ya kuweza kuyafanya, ukazungumza na tambiko la nyumbani kwenu, unao uwezo wa kuipata hiyo sauti ndani. Unao uwezo wa kuipata hiyo sauti ndani na ukaiomba na ikakuelekeza namna gani ya kufanya kutatua changamoto zako. Kwa tambiko lina nguvu isivyo kawaida. Na ukizingatia, ukibeza sana katika upande wa mambo ya tambiko, kuwakumbuka waasisi wako walioondoka katika uso wa dunia miaka labda pengine 1000 iliyopita au miaka 500 iliyopita, mwisho wa siku zile jadi na wenyewe, kwa sababu ni hai, nasema ni hai kwa sababu ile ni nafsi, inakuwa bado iko hai. Wanapokusikia, hata kama changamoto zako zinapokukuta za kidunia, haswa katika mambo ya kichawi haya, hasadi hizi, husuda za wanadamu, mwisho wa siku zinakuwa hazikupati kwa sababu jadi imesimama imara na wewe. Sio, umeelewa? Jadi inakuwa imesimama upande wako. Unaweza kukuta wengine watalogwa waishe, lakini mwisho wa siku wewe kwa sababu umeendekeza, umekuwa ni mtu wa kuzingatia jadi na ibada ya kumwomba Mwenyezi Mungu, ukasimama imara na kila kitu kikaenda sawa. Kwa hiyo inakuwa iko hivyo, ni ile imani tu. Sio kana kwamba mtu akifanya tambiko tayari kashamsahau Mungu wake. Hapana, Mungu atabaki kuwa Mungu na tambiko limewezeshwa na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa vitu kama hivyo, ingawa watu tukiongea inaonekana hujasoma, lakini uhalisia tu uko wazi. Hakuna kilicho juu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Chochote tunachokiweza kukitukuza ni kwa sababu yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo iko namna hiyo. Chuma ulete ni uchawi. Sawa? Tunaita uchawi wa chuma ulete. Na chuma ulete ziko tabaka nne. Kuna chuma ulete, kuna ulete, kuna kipusa na magnet free. Magnet free ni chuma ulete inayotengenezwa katika mfumo wa pete. Sio, umeelewa? Pete ambayo unao uwezo wa kuiagiza wewe ikaenda mahali popote ikakuletea wewe pesa kwa muda huo usiopungua dakika 3 mpaka 4. Ukiiagiza inakuletea pesa kwa muda huo usiopungua dakika 3 mpaka 4, lakini huo ni uchawi. Na si uchawi tu, bali ni wizi pia.
Lakini wizi wake hauna ushahidi, kwa sababu pindi mimi nitakapokuwa nimeisafirisha pete hapa iende ikakuchukulia hela wewe dukani kwako, au iende ikachukue pesa labda benki, huo ni wizi usiokuwa na ushahidi. Utaenda ukashtaki, utamshtaki nani? Huwezi. Na kwa bahati nzuri serikali yetu, bahati nzuri au mbaya tuseme, serikali yetu haitambui uchawi. Lakini upo. Serikali haitambui uchawi, lakini watu wake wanatambua uchawi. Kwa sababu serikali ni watu.
Na hii chuma ulete inaweza kufanya kazi hata kuiba pesa benki.
Inafanya vizuri tu. Lakini by the way inategemea na daraja lenyewe la chuma ulete hilo ni daraja la ngapi, kwa sababu ile iko katika viwango. Ulete na chuma ulete. Si umenielewa? Ndo tunaita chuma ulete, yani imecombine vitu hivyo vinne, utofauti wa hayo mambo manne ambayo inatambulika tu kwa jina moja, chuma ulete. Sasa tukienda kwa magnet field, kazi yake kubwa ni hiyo. Umenielewa? Kwa hiyo, kwa sababu hizo ni pete ambazo zinatengenezwa katika falme za majini. Jini anao uwezo wa kupasua mahali popote akaingia. Kwa sababu kuna tamaduni moja, mtu unaweza ukawa unazungumza, mtu akakwambia kama yeye ana uwezo wa kutengeneza magnet field, mbona anatembelea baiskeli? Nataka nikwambie kitu kimoja mwandishi, usije ukafanya kitu chochote chenye mafanikio ukasubiri kupongezwa. Chochote unaweza ukakifanya ambacho ni kizuri, bado mtu akakutafutia sababu ya kuona huyu sio lolote. Imagine ninao uwezo wa kutengeneza magnet field, nikiitengenezea mazingira ya kuwa inaniletea pesa mimi, end of the day watu lazima wazungumze kwamba ni mganga tapeli, anadhulumu watu, kajenga akafanya hivi, tapeli tu na kadhalika, vitu kama hivyo. Wengine mganga gani bwana anamiliki? Mimi sijawahi kuona tangu nizaliwe mganga anamiliki magari, anamiliki majumba, sijawahi kuona. Lazima wazungumze. Na ukiwa mganga ambaye tayari unalala kwenye ngozi, sawa, na kile kibanda cha kuegama namna hii, chumba chako unakuta kimesimamishwa cha miti kimeegama namna hii, kinakuuliza ni kuue kibanda hicho, lazima utawapata watakaosema mganga ambaye anawapa watu mahela, anawapa chuma ulete, wanaenda kutajirika, yeye analala kwenye ngozi, analala kwenye kibanda ambacho kinamuuliza ni kuue. Kwa hiyo lazima waseme. Ukitaka kufanikiwa, usiziba masikio, usiwasikilize watu, alafu songa mbele. Lazima utafanikiwa tu. Mfano, kama unataka kuleta kinga, kuweka kinga kwenye duka lako ili kuepukana na chuma ulete, watu wa namna hiyo mimi kwangu wanakuja sana. Kwanza lazima nihakiki kwenye vipimo, je, kuna chuma ulete kweli au ni matumizi mabovu ya fedha? Kwa sababu unaweza ukajikuta unahangaika ukasema kuna chuma ulete, lakini kumbe jini ratifu wana asili moja. Anapoingia kwa mwanadamu ana tabia tatu. Tabia ya kwanza ya jini ratifu anapokuwa katika mwili wa binadamu, tabia yake ya kwanza ni kuziba riziki. Tabia ya pili ya jini ratifu anapokuwa katika mwili wa mwanadamu, unaweza ukapata pesa wewe almost shilingi milioni 1, milioni 2, lakini akawa anakutengenezea mazingira, anakuhamasisha kuweza kuitumia ile pesa rafu, ili mradi tu, yani unafanya matumizi ambayo sio rasmi, ili mradi ile pesa tu isikae. Umenielewa? Tabia yake ya tatu jini ratifu, anaweza akakupa pesa leo ya maana tu, kwenda kupata pesa ya maana nyingine mpaka hakikisha uliokuwa nayo mfukoni imekwisha. Sio, umeelewa vizuri? Kwa akishafika mtu mwenye changamoto kama hizo, labda pengine mimi hela zangu sizioni dukani, sijui na nini na nini. Kitu cha kwanza nakwenda kwenye kipimo. Napima kujiridhisha, ni kweli chuma ulete kama anavyozungumza? Kama hakuna chuma ulete, nitamwambia bwana, hakuna chuma ulete, ni matatizo ya matumizi ya fedha zako yasiyokuwa rasmi. Lakini yanasababishwa na nini sasa? Tunarudi tena kwenye vipimo. Je, hali hiyo ni akili yako tu binafsi, labda pengine starehe umeziendekeza, au kuna mdudu mchafu katika mwili anayepelekea changamoto za kukudirect uweza kufanya matumizi ambayo sio rasmi? Kwa hiyo nikishahakiki mote humo, kama ni pepo mchafu nitamwambia mtoe huyo pepo, biashara yako itasimama vizuri. Na kama ni chuma ulete kweli, nitamwambia bwana, hapa kweli kuna tego la chuma ulete. Cha kufanya nitampa mtego, ataupeleka mpaka pale dukani, utalala ndani ya siku 3. Siku ya 4 atauleta hapa. Tukija kuufungua ule mtego, lazima tukute kuna pesa, lazima tukute kwanza kuna matunguli, lakini lazima tukute kuna pesa ambazo tayari zilikuwa zimevunwa mle kama kibubu kwa ajili ya kuondoka.
Si umeelewa? Yaani lazima tutakuta noti tu, zitakuwemo noti, vitakuwemo vichele, lazima tutakuta. Juzi hapa amekuja mama mmoja, tumeweza kufungua mtego wake kwenda kutizama kule, tumekuta shilingi 284,000 ambazo zimo mle kwenye mtego, zilikuwa zinasubiri safari kuondoka. Na zile mitego huwa zinategeshwa pale, wanaweza kufika kwa kuwekea wewe chuma ulete pale kwako, yule akawa na mavuno ya kila mwezi. Kila mwezi anakuja pale, anautoa ule mtego wake, anakwenda kutoa kuhesabu kipato alichokipata kwako kwa mwezi mzima. Sasa imagine kaishaweka chuma ulete karibu maduka matano kwa mwezi, ana shilingi ngapi? Ana pesa ndefu. Kwa nikishagundua kuna chuma ulete, kwanza nataka nitoe. Siwezi kukupa kinga pale hali ya kuwa tayari kuna tego la chuma ulete. Lazima tuanze kulitoa kwanza hilo tego la chuma ulete, ndipo ambapo ufungiwe kinga ya maeneo hayo. Na wengine hawana zile chuma ulete za nini, za kutega kama ambavyo nilivyozungumza. Kuna mwingine anaweza akachanjia tu dawa yake hapa mkononi au akachanjia kwenye utosi hapa. Kitendo cha kufika dukani kwako, ukimuona kageuza kofia kaivalia nyuma, tafsiri yake amegeuza akili zako, ili kusudi kile atakachokiagiza dukani. Kwa mfano naweza nikafika mimi nimeshachanjia hapa, nimefika dukani kwako, nikigeuza kofia nimeshageuza akili. Nitakwambia naomba hicho, naomba hicho, naomba hicho, naomba hicho. Sawa? Utaniwekea hapo. Nitatoa noti ya shilingi 2000 kwa vitu nilivyochukua vya thamani ya shilingi labda shilingi 8,000 au 12,000. Nitakupa shilingi 2,000. Akili yako kwa haraka haraka wewe utajua ile ni shilingi 10,000. Umenielewa? Kwa hiyo utanirudishia change hali ya kuwa nimekupa 2,000 na vitu naondoka navyo. Hilo duka litakaa? Haliwezi kukaa hata siku moja. Pepo ni kiumbe, lakini ni kiumbe asiyoonekana kwa macho ya kawaida. Sawa? Lakini katika hapa hapo nisimamie kwenye pepo. Pepo kuna pepo wa heri na pepo wa shari. Pepo wa shari siku zote ni yule pepo ambaye anatengenezwa na mwanadamu, na pepo wa heri ni yule pepo ambaye anatoka katika farume za majini. Umenielewa? Sasa yule pepo muharibifu ambaye amekaa kwenye sekta ya uharibifu ni pepo ambaye tayari anakuwa ameandaliwa na mwanadamu. Na njia ambazo na hawa pepo hawa katika maandalizi yao kuna pepo wa miti na kuna pepo wa udongo au tarasimu. Umeshanielewa vizuri? Mimi nikikuandalia jini wa tarasimu hapa, naweza nikamtuma kwako na akaja kuharibu. Nikikuandalia pepo jini mchafu wa miti, anaweza na uwezo wa kumtuma kwako na akaja akaharibu. Pepo wa miti hutengenezwa na mashahidi wa kaburi. Mashahidi ya kaburi ni ile miti ambayo mmeshamaliza kuzika, huwa inachomekwa kwenye kona kwa ajili ya kama alama ya kaburi. Hata kama likipotea zile miti zinakuwa chao. Na mara nyingi watu kupanda mti kama mnyaa au muhogo, ule mti wa muhogo wanachomeka kona kona na kona. Yale ndio mashahidi wa kaburi wanakuwepo. Hata kaburi likipotea zile miti zinakuwepo, wanajua kabisa kwamba hapa palikuwaga kuna kaburi. Kwa hiyo miti hiyo mara nyingi huwa inatumika kuweza kutengeneza pepo mchafu, ambaye pepo huyo ukishaweza kumsokota, ile miti inatumika kama mifupa ya kiumbe. Huyo kiumbe ukishamwandaa kwenye, nimesema huyo kiumbe wa miti ambao jini wa miti, jini wa shari wa miti unaoweza kumwandaa kama nilivyotangulia kuzungumza, anaandaliwa na binadamu tu kawaida. Ushanielewa? Aidha mchawi anaweza akamtumia au mganga wa kienyeji akaweza kumtumia huyo kwa ajili ya kwenda kuharibu penye uharibifu. Kwa sababu kawaida ya mganga wa kienyeji anakwenda kuharibu penye uharibifu na wala si kumuonea mtu. Kitu miongoni mwa vitu ambavyo vinavyotumika kuweza kumwandaa huyo pepo mchafu ni shahidi la kaburi. Nimesema shahidi la kaburi ni ile miti ambayo inapandwa kona kona na kona baada ya kumaliza kuzika. Ushanielewa? Ile miti mara nyingi huwa inapandwa kwa makusudi kwamba angalau hata lile kaburi likija kuondoka, labda limefutika, pawepo na alama kwamba hapa tulishawahi kuzika. Kwa hiyo ile miti ya kona na kona mara nyingi ndio huwa inatumika kuweza kutengeneza mifupa ya yule pepo mchafu. Ushanielewa? Kwa yule pepo mchafu ukishamwandaa kupitia hiyo miti ya shahidi, mashahidi ya kaburi tunaita. Ukishamwandaa umemmaliza, unaenda kumlaza kwenye lile kaburi husika.
Ukishamlaza ndani ya siku 7 kwa manuizi maalum, unakwenda kumtoa. Ukishamtoa tayari kabadilika kuwa kiumbe halisi, ambapo unaweza kumtuma mahali popote na akaenda kufanya maajabu, haswa katika upande wa maradhi na changamoto zingine, iwe kichaa na kadhalika. Inategemea umemtuma kwenda kufanyaje. Umeelewa vizuri? Lakini pepo wa heri hatengenezwi na mwanadamu. Hizo ni falme za majini na ni kiumbe ambaye haonekani kwa njia ya macho. Umeelewa vizuri? Ila anao uwezo wa kujibadilisha akawa umbile la mtu na ukakutana naye kabisa, ukakutana naye katika, nafikiri watu wengi tumeshawaona wanakutana na mapepo, unakuta anakutana na dada mzuri sana au mvulana mzuri sana ambaye hajawahi kumuona katika mazingira. Unakuta mara nyingi mazingira yao yanakuwa ni yale mazuri. Umeelewa? Huwezi kumkuta pepo mchafu akaenda kukukuta wewe umesimama kwenye jalala, kwenye dampo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni sehemu mandhari nzuri, mfano baharini au sehemu zenye upepo mzuri, ndio unaweza ukakutana na wale. Anaweza akavaa umbile la mwanadamu ambaye ni mzuri sana. Mwisho wa siku akifika hapo, mtasalimiana naye na mtapita. Ushanielewa? Mimi mfano naweza nikakutolea mfano mmoja. Tulikuwa tunakwenda baharini na mzee mmoja siku moja. Tumepita kwenye mbuyu tukakuta kuna wadada wawili wamekaa. Wawili. Kitendo cha kupita tumewasalimia pale, hawakuitika. Tunaenda kama hatua chache tu, kama hatua 5 kutoka pale kwenye mbuyu, hatua 5 tu. Yule mzee akawa amesahau simu ofisini kwangu. Akajipapasa, akajishikashika mifukoni, simu hana. Akasema, simu yangu itakuwa nimedondosha. Sasa anageuka kutizama alikotoka, dakika yani hatua 5 kutoka kwenye mbuyu tumewaona wadada wawili wamekaa. Hatua 5 anafika kama pale, anatizama simu hana. Kuja kugeuka hivi macho, tunawatizama wale kina dada hawapo pale. Hakuna kina dada. Nikamwambia pale tulio, nikamuuliza swali, simu yako utakuwa, nikamwambia kwanza simu yako utakuwa umeacha ofisini. Lakini hapo si tumesalimia kina dada saa hizi? Akaambia ndio tumewasalimia. Wapo? Namuuliza wapo nawaona? Akasema mimi nashangaa maana ni hapa na hapa tu. Nikamwambia sio wadada kama unavyofikiria. Au ni majini wa heri wanapunga upepo. Ushanielewa? Alishangaa sana. Na hilo eneo hakuna labda kusema labda kuna nyumba au wameingia ndani. Ni peupe jangwa, kuna mibuyu miwili tu hiyo. Lakini wameweza kuondoka. Umeona? Kwa hiyo sasa pepo wa heri wapo na pepo wa shari wapo. Upande wa faida za tiba za miti, miti ina faida nyingi sana haswa katika upande wa tiba. Miti ina faida nyingi sana haswa katika upande wa tiba, ila isipokuwa tu sisi wa Afrika hatujalitambua hilo. Na katika bara lililobarikiwa dawa za kienyeji kupitia miti ni Afrika. Na hilo wazungu wanalisema viburi tu, ila wanalifahamu vizuri sana. Na ndio maana unakuta hata hivi vidonge vinginevyo hutokana, vidonge vingine vinatokana na miti. Kwa hiyo wanaijua thamani ya miti. Ushanielewa? Na hakuna uchawi unaoogopa kama uchawi wa Kiafrika kwa wazungu. Wao wanaita uchawi mweusi. Ushanielewa? Hakuna uchawi unaoogopwa kama na wazungu kama uchawi wa Kiafrika. Kwa sisi wenyewe tuna faida, tuna rasilimali za kuweza kujitibia maradhi yetu, lakini tunabeza asili yetu. Matokeo yake tunakwenda kukimbilia mahospitalini, tunapandikiza kansa kwa madawa tunayokula ambayo hatuyajui yametengenezwa kwa nini, yamejazwa kemiko gani. Mwisho wa siku tunaenda kutengeneza maradhi mengine mwilini. Miaka nenda mtu, miaka rudi. Kuna mimi nataka nikwambie, nilishawahi kwenda mkoani kwa kutembelea familia, nikaenda kwa shangazi yangu, ana muda mrefu akisumbuliwa na maradhi, lakini hakuwa anajua yale maradhi ni ya nini, yanasababishwa na nini. Nimeingia ndani mwake kwenda kutizama mezani, meza nzima imetapakaa madawa ya hospitalini. Mpaka nikamuuliza shangazi, una mpango wa kufungua pharmacy? Akanambia hakuna, ni maradhi tu mwanangu. Alivyonihadisia yale maradhi, anasumbuliwa na maradhi haya na haya. Mwisho wa siku nikajaribu kutia nia usiku kwa rohani wangu. Mwisho wa siku akaenda kuniambia kwamba yale maradhi sio maradhi ya kawaida. Ni maradhi, sio maradhi ya kawaida wala sio maradhi ya kichawi, isipokuwa ni tambiko. Inabidi akumbuke jadi. Arudi kwenye jadi yake akafanya matambiko, ameiacha kwa miaka mingi sana, ndio iliyomtesa kwa muda wa miaka 3 yote akitumia madawa ya viwandani. Nikamwambia, nikampa asubuhi, nikampa majibu yake, nikamwambia shangazi, haya sio maradhi ya kawaida, Yaani hili tumbo linalokusumbua hili kila mwezi sio maradhi ya kawaida. Hebu fanya tambiko, tufanye tambiko. Tumefanya maandalizi, tukasogea kwenye nyumba yetu ya tambiko hapo ya familia, tukamfanyia tambiko. Asubuhi yake anaamka mzima. Nikamwambia umeyaona hayo? Kwa hiyo hali halisi iko namna hiyo. Afrika tumejaliwa nguvu kubwa ya utabibu kupitia miti ya asili, isipokuwa tunapotoshwa tu ya kwamba asili ya miti yetu ni uchawi, na sisi tunakubali tu kirahisi. Lakini miti ina faida kubwa sana katika upande wa tiba za maradhi ya kawaida, katika upande wa tiba ya maradhi ya shiriki za wanadamu. Utofauti kati ya uchawi na sayansi hakuna, ila isipokuwa sisi ndo tunaokwenda kuweka utofauti, na tunakwenda kuweka utofauti kwa hizi hizi elimu ambazo tunapandikizwa na wazungu wenyewe. Mtu ukisema hivyo unaonekana labda pengine hujasoma, huna elimu ya kutosha, na ndio maana unazungumza hivyo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, kati ya sayansi na uchawi hakuna utofauti, wote ni uchawi, wote ni uchawi. Mzungu ana uchawi, lakini uchawi anaotengeneza mzungu ni uchawi ambao anautumia njia zake yeye mwenyewe anazozifahamu yeye. Nitakupa mfano mmoja. Mzungu yuko tayari kutengeneza alarm ya kukuamsha wewe endapo labda mtu mbaya amekuja nyumbani kwako. Sio, umeelewa vizuri? Kuna alarm italia. Sasa naweza nikakupa mfano. Kwa mfano mimi nina pete hapa, sawa? Hii pete inanipa taarifa ya uadui unaokuja, inanipa taarifa ya adui ambaye yuko karibu na mimi. Ikishajiridhisha kwamba huyu ni adui wa kichawi, lazima itanibana kwenye kidole changu kuniaminisha kwamba huyu mtu si sahihi. Umenielewa? Kwa hiyo katika upande wa tiba namtibia kwa umakini mkubwa. Sawa? Naweza nikaenda misibani, ikitokea kuna jambo baya ambalo linatakiwa kuweza kufanyika pale msibani, lazima hii pete inibane kunipa taarifa. Umenielewa? Leo hii nina viumbe pale kabatini, nafikiri utapiga kura yako utaona wale viumbe. Kila kiumbe kazi yake. Na miongoni mwa viumbe walio ni pamoja na kiumbe kina anapokuwa ameingia humu kujaribu kufanya tiba. Umenielewa vizuri? Anatoa taarifa kwa kulia kwa sauti kwamba huyo mtu si mtu mzuri, lakini kwenye lugha fulani ambayo naifahamu mimi. Umenielewa? Sasa hiyo yote utaita ushirikina. Mwisho wa siku tumepotosha, tunasema ni ushirikina. Lakini ni sayansi kama sayansi zao wanazoziita. Utofauti pale, wao wamezungumza sayansi, wametengeneza uchawi wakauita sayansi. Sisi tumetengeneza uchawi tukauita uchawi. Kwa hiyo utofauti ndio huo. Sema neno uchawi linatengenezeka Afrika kwa kuona kama ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Lakini hata uchawi wa wazungu ni wa ajabu vile vile. Umeshanielewa vizuri? Na anakuambia kwamba uchawi wa kizungu una faida. Umenielewa vizuri? Una faida. Ni kweli na sikatai katika hilo. Lakini hata uchawi tunaotengeneza waganga wa kienyeji vile vile unakuwa na faida, kwa sababu ninapotengeneza uchawi mimi kwa ajili ya kwenda kuharibu, ninapokwenda kuharibu ni pale penye uharibifu. Umenielewa? Siwezi kutengeneza uchawi usiokuwa na faida. Ni ule uchawi wa mchawi ambaye yeye kazi yake kubwa ni kuweza kuharibu na si kujenga. Hawezi kujenga. Kazi yake kubwa ni kuweza kuharibu. Umemtukana, anaenda anakutumia pepo chafu. Umemsonya, umempiga mwanae labda kibao, anaenda kutupia maradhi ndani ya mwili. Lakini hawezi kuyatoa hayo maradhi. Hana uwezo huo wa kuyatoa maradhi. Huyo ndio mchawi mwenye uchawi usio na faida. Lakini huwezi kuniambia mimi mganga wa kienyeji uchawi naoufanya ni uchawi ambao hauna faida. Hakuna, siwezi kukubalia kitu hata siku moja. Msukule, mtu anapochukulia msukule, yani zile huwa mara nyingi zinawaaminisha watu kwamba huyu mtu hajafa, ni wale watu ambao tayari akili. Unajua kuna watu wengine wanakufa katika mazingira ya kutatanisha, lakini mwisho wa siku akija labda pengine ni msomi kasoma sana, anaona kwamba hapa hii kifo ni kifo tu bwana. Unajua mtu asiyotambua hakuna wako sana. Ushanielewa? Na hao watu ukikuta mtu anakuambia kwamba hakuna uchawi, yule hajarogwa. Ipo siku akipiga skadi moja, akili ndio itamsogea kwa kujua kwamba uchawi upo.
Sababu hata we nani upinge? Umeelewa? Ila siku yanapokuja kukufika sasa ndio utakwenda kugundua kwamba uchawi upo au haupo. Hali halisi ilivyo kwenye misukule, mtu anaweza akamtukua. Kuna jini mmoja anaitwa jini sheketu. Huyu ni jini wa kichawi. Mara nyingi ndo anatumika kuweza kumbatilisha mtu kwa sekunde tu akaitwa marehemu. Umeelewa vizuri? Yule jini sheketu ni jini ambaye anatengenezwa na wachawi, ambapo anaweza akatumwa kwako, akiingia kwenye mwili wako atakutengenezea maradhi ndani labda ya wiki 2 au mwezi. Umeelewa? Inategemea na namna gani ameagizwa huyo. Watu wanawatoa watu kuwa misukule kwa sababu wanahitaji waende wakawatumikie. Ndo kubwa zaidi kwenye shughuli zao, mashambani, kwenye makampuni yao na kadhalika, vitu kama hivyo. Na wala hakuna kitu kingine. Hakuna utofauti wa ramli na kipimo. Sawa? Ramli tunaita kitaalamu katika upande wa mambo ya tiba asili, ndio tunaita ramli. Lakini Kiswahili tunasema ni kipimo. Sawa? Hakuna utofauti hapo. Ni kipimo kama ambacho kipimo kinachotumika hospitali. Hospitali ukienda ukiwa na tatizo labda la uvimbe tumboni mwako au mahali popote, watakupiga x-ray kujua huo uvimbe umekaaje. Sio, umeelewa vizuri? Hata hapa ndivyo ilivyo. Unaweza ukaja tukakupima kwanza kuweza kujua matatizo yako au maradhi yako yanatokana na nini. Hicho utasema ni nini? Utasema ni labda pengine ni unajua wanashindwa watu kuelewa vizuri, kuelewa ufafanuzi wa utofauti wa ramli na ramli chonganishi. Labda ungeniuliza hilo swali ndio ingekuwa ni vizuri zaidi. Ramli na ramli chonganishi. Yaani kipimo na kipimo chonganishi. Umeelewa? Kipimo ni kile cha kutaka kujua kwamba huyu mtu kalogwaje, natakiwa kuweza kumlogoloa vipi. Umeelewa? Kipimo chonganishi ambayo ndio ramli chonganishi tunayozungumza ni ile ya kuweza kumpima mtu na kumweleza bwana aliyekuloga ni shangazi yako au mama yako. Umeelewa? Hicho kitu ambacho serikali haitaki. Sawa? Kwa hiyo mimi ninachokifanya hapa, kwa umefika Kilingeni, nitakupima kuweza kujua maradhi haya ni ya nini. Kama ni maradhi tu ya kawaida, nitakupa dawa za kutibia kawaida na utapona. Kama ni maradhi ya kichawi, nitakupa dawa za kichawi, utakwenda kupona. Iko namna hiyo. Lakini uchawi huo huo nataka nijue ni uchawi unaosababishwa na nini. Kama ni wajini, siwezi kukupa dawa, lazima nianze utaratibu wa kuweza kutoa huyo pepo mchafu aliyomo mwilini, ndipo nikupe dawa ya kuweza kukuweka sawa. Lakini siwezi kukimbilia kwenye tiba tu moja kwa moja pima wala kuweza kujiridhisha kwamba anayesababisha maradhi hayo ni nani. Kiufupi mimi napokea watu wa kila aina. Kwanza nianzie hapo, napokea watu wa kila aina. Kuna watu nakuta wameshapita sehemu mbalimbali sana kuweza kufanya tiba. Wameshapita makanisani, wameshapigwa maombi ya kutosha, wameshapigwa dua za kutosha, lakini maradhi bado yako pale pale. Na hao hao wanaopita makanisani, ambako huko ndo kuna wimbi kubwa la kuweza kama kusanifu waganga wa kienyeji kwa kuona ni watu wabaya sana. Watu wanapita kule makanisani, mtu anapigwa neno na anakuwa na uafadhali wa wiki 2 tu. Lakini end of the day maradhi yanabaki kuwa pale pale. Na wanafika katika vilinge, wanatibiwa, wanapona vizuri. Mshanielewa vizuri? Kuna watu wanapitia makanisani, wanapigwa neno zuri tu. Mtu ana maradhi ya ukimwi, anapiga neno zuri tu, akienda kupimwa negative. Ndani ya mwezi mmoja akienda kurudia kupimwa positive. Mshanielewa vizuri? Sitaki kupokonyoa huko sana, naomba tu niishie hapo, ila tu ufahamu ya kwamba watu naopokea hapa ni watu wa design tofauti tofauti. Waliopitia makanisani, waliopitia misikitini, waliopitia kwa waganga wa kienyeji, wote napokea hapa. Na wanatibika, wanapona vizuri. Kwa sababu tiba zangu mimi lazima nianze kufanya kwanza uchunguzi kabla sijakimbilia kwenye tiba. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo iko namna hiyo.
Dalili ya kwanza ya mtu mwenye pepo mchafu mwilini, dalili ya kwanza ni maumivu ya kichwa cha mara kwa mara. Dalili ya pili ni kizunguzungu cha mara kwa mara. Dalili ya tatu, kuwa mtu mwenye usingizi wa mara kwa mara, hasa nyakati za mchana, ingawa hafanyi kazi za ulinzi. Dalili ya nne ni kuwa mtu mwenye kupiga miayo mara kwa mara. Kupiga miayo, ninasema kuna ile kufanya, hiyo ni dalili ya nne, hiyo ndio inaitwa miayo. Dalili ya tano, kuwa mtu mwenye hasira za mara kwa mara. Dalili ya sita, kubatilika kwa hedhi kwa wanawake. Unakuta mtu haendi hedhi kabisa, au kwa mwezi anaenda mara 3 mpaka mara 4. Hiyo ni dalili ya ngapi? Ya sita. Dalili ya saba, kuwa mtu mwenye kupoteza kumbukumbu, yani kuwa mtu mwenye kusahau sahau mara kwa mara. Dalili ya nane ni kuota njozi za ajabu. Dalili ya tisa ya pepo mchafu awapo mwilini ni kujitenga na mbali na macho ya watu, yani kuwa ni mtu mwenye aibu aibu. Dalili ya 10 ni kuhisi vitu vinatembea mwilini. Ukiwa na dalili za kuona mtu na vitu vinakutembea mwilini, basi ni miongoni mwa dalili ya pepo mchafu. Dalili ya 11, ganzi za miguu au miguu kuwaka moto au mikono kuwaka moto. Hiyo ni dalili ya 11. Dalili ya 12, kuwa mtu mwenye ile hali ya kwamba unaweza kukaa hivi ukahisi kifua kama kinajaa, kifua kinajaa, kifua kinajaa, baadaye unashusha pumzi ya nguvu kuweza kushusha. Hiyo ni dalili ya 11. Dalili ya 12 ni yule mtu ambaye unaweza ukakaa hivi, mwisho wa siku ukawa unahisi vibaya mpaka unatamani kupiga makelele mwenyewe. Dalili ya 13 ni ile hali ya mtu unaweza ukakaa namna hii, mtu akawa anakusemesha, mtu au ukawa unatembea barabarani ukahisi kama nyuma kuna mtu anakufuata, ukigeuka namna hii humuoni. Hiyo ni miongoni mwa dalili ya pepo mchafu awapo mwilini. Kwa ukiwa na dalili 13 hizo nilizozitaja, au ukiwa na dalili 5 au zaidi ya 5, usiende hospitalini, usihangaike kwenda hospitalini kupoteza muda na gharama zako. Mtafute mganga wa kienyeji yoyote mwenye taaluma thabiti ya tiba asili akutibie tatizo lako, aondoe hao wadudu wachafu mwilini. Hizo changamoto zote zitakuondoka na utakuwa mzima kabisa. Hiyo ni faida kwa Waafrika. Ukiwa na uhitaji nifuate. Ukiwa huna uhitaji baki na akili zako peke yako. Iko hivyo. Nataka nikwambie kitu kimoja, narudia tena hili. Mimi nina mwaka wa 8 sikijui kidonge cha hospitalini, na si mimi mpaka familia yangu. Au ameumwa malaria, au ameumwa typhoid, au ameumwa nini. Sizungumzi hivyo kuharibu biashara za watu, isipokuwa nazungumza hivyo kwa faida. Akiona ni stahiki basi anakwenda, lakini binafsi nimeshasahau kwa muda mrefu sana upande wa dawa za kizungu. Naam, kipindi cha nyuma nilikuwa napatikana Kunduchi Meko, ndo ofisi yangu ilipokuwa, lakini kwa kipindi hiki nimehama pale. Napatikana Tegeta kwa Ndevu. Kwa nashuka Tegeta kwa Ndevu, nachukua bodaboda namwambia nipeleke kwa Dr. Riziki. Na hata kwa mguu natembea tu kwa sababu ni karibu sana. Ni kama mita 45 tu unakuwa umeshafika hapa kutoka barabarani. Haina haja hata ya kuchukua bodaboda. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo. Kwa sasa napatikana hapa kwa yule mwenye uhitaji wa kuweza kupata huduma kupitia kwangu anakaribishwa. Lakini kwa ambao wako nje ya nchi, mara nyingi sana jamani, narudia tena, simu zinazoingia ni nyingi na mtu nakuta anahangaikia line kwa almost siku 3 siku 4 hajaipata. Lakini akiipata inakuwa haipokelewi. Rai yangu, wewe ambao unahitaji ushauri kutoka kwangu, unaohitaji huduma kutoka kwangu, ni vema ukatuma ujumbe wa sauti kwa kupitia njia ya WhatsApp. Zungumza hitaji lako linalokusumbua. Mimi nikitulia nyakati za usiku, kwa sababu mimi usiku na silali na kwenda kuangusha ubega nyakati za usiku saa 8, saa 9 ndo nalala. Kwa hiyo mchana kama hivi nabaki na kuhudumia watu. Nahudumia watu, nahudumia watu. Kwa hiyo ninapokuwa kwenye kipimo natizamia watu wanaoingia na kutoka. Kwa sababu nikisema nianze kupokea simu, foleni ya watu kule nje inakuwa ni nyingi. Kwa ile na ule muda nakosa. Mtu anaweza akapiga simu ikaita tu isipokelewe. Ukahisi labda pengine umedharauliwa. Hapana, sijawahi kumdharau mwanadamu mwenzangu ambaye ameumbwa kama mimi. Utofauti wangu tu ni mimi karama alizonijalia Mwenyezi Mungu katika kuweza kusaidia watu, na wala si utofauti mwingine wowote. Kwa ukiona kwamba hujapokelewa simu, rekodi ujumbe wa sauti, jieleze, mimi ni fulani bin fulani, niko nchi fulani, au kama niko Tanzania, niko mkoa fulani, nasumbuliwa na 1 2 3 kwa kipindi kirefu. Nitaingia, nitasikiliza voice note yako kwa muda wa usiku, nimetulia vizuri. Nitakujibu na kukupa utaratibu namna ya kufanya na kuweza kusaidia hali ya kuwa ukiwa huko huko mbali.
Namba ya WhatsApp hiyo itaje.
Kwa namba ya WhatsApp ambayo inapatikana 24 hours ni 0766 0 400 56, 0766 0 400 56. Hiyo ndio namba ya WhatsApp ambayo inayopatikana. Kwa namba ya msaidizi wangu, labda pengine unaweza ukapiga simu kwangu isipokelewe. Kwa namba ya msaidizi wangu ni 0716 75 73 73. Hiyo unaweza ukapiga na akaweza kukupokelea msaidizi wangu na akakupa utaratibu namna ulivyo. Lakini kwa mchana upate tu bahati, labda ni muda wa chakula, naweza nikakupokea nikakusikiliza. Lakini vinginevyo huwezi kunipata kirahisi. Iko hivyo.